Ebana, nimegundua kitu kimoja katika kurasa za mitandao kwa sasa. Ngoma inayoshika numbers kwa hivi sasa tangu jana iweze kutoka, basi tunaanza na hii ngoma ambayo Harmonize, Rayvanny pamoja na Marioo wapo ndani. Sasa kupitia ukurasa wa kwake Baba Levo katika siku hii ya leo, kuna mengi ambayo ameweza kuyaandika. Kwanza kabisa ninakuonyesha ni kwa namna gani ambavyo nimepita tu haraka haraka na kuja kuona kabisa Baba Levo huyu hapa hivi ameiposti ngoma hiyo na kuelezea mawili matatu. Baada ya hapo Simulizi na Sauti naye kaongelea hayo hayo. Baada ya hapo Official Mtani naye kaongelea ngoma hiyo hiyo, na baada ya hapo tukaweza kukutana na Babu Picture. Buba Picture naye kaliongelea swala zima la ngoma hii. Ni kwa namna gani ambavyo nataka nikuelezee nini ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii kwa sasa. Bana, Baba Levo yeye ametoa ushauri wake, anasema kwamba ushauri wangu kwa vijana wenzangu Rayvanny, Marioo na Harmonize, wangeanzisha bendi ingekuwa safi sana, wawe kama Sauti Sol. Ngoma kama Pere zinahitajika sana mtaani, Rama bendi au Mahara bendi. Huo ni ushauri wa kwake Baba Levo. Sasa nikasema isiwe mbaya, nishuke katika sehemu ya comment nione what's going on. Nikakuta Rayvanny ameandika au Maraha bendi. Bana, ni mambo ya kutisha haya. Sasa hapo katika comment ya Vanny Boy sasa ndo mengi sasa yakaja kuibuka. Mashabiki wanasema kwamba yawezekana kwamba ikawa nzuri na wengine wanasema kwamba ikawa mbaya. Sasa kwake Rayvanny anasema kwamba hivi jamaa anawachukuliaje aisee. Sasa Romy 360 anasema kwamba Maraha bendi imekaa poa, Rayvanny hii imesoundi. Lakini pia Young Lunya, Young Lunya huyu hapa ni Young Lunya fake, huyu sio yule OG, anasema kwamba brother, hebu nijibu ni vibe. Kwa hiyo kuna namna kama vile mashabiki wengi wamefurahishwa na jambo hili. Lakini pia Baba Levo na yeye pia akaja tena akajibu comment. Sema hili jina la Pere, kuna jamaa ana jina hilo, mtu wa madeni, yani ni mtu wa madeni huko mtaani, sio kwamba ni jina zuri sana, jina la jamaa mmoja hivi ambaye ana madeni sana. Lakini pia baada ya hapo Uniblog anasema hivi, mimi ningekuwa Marioo hawa jamaa ningekaa nao mbali sana, wanamchora tu, nadhani mumeelewa. Kuna namna kama vile kiukweli nimechoka baada ya kuona comment ya namna hii, baada ya kuona, sababu ukiangalia katika ngoma verse ya kwake Harmonize ndio verse inayosifiwa sana, lakini pia verse ya kwake Rayvanny ndio verse ambayo inasifiwa kwa mara ya pili, ila verse ya Marioo sija katika comment nimeonyesha kwenye post iliyopita hawajaiongelea kabisa watu kabisa, yani watu hawajigusia verse ya Marioo na wanaona kabisa ni verse ambayo ni ya kawaida mno, kwa sababu ukijaribu kuangalia Harmonize kwa experience yake amefanya jambo moja kali sana katika verse ya kwake. Lakini pia Vanny Boy ni mtu ambaye amesifika katika comment zile 1700 ambazo asubuhi nilikuwa ninakusomea katika ukurasa wa YouTube wa kwake Vanny Boy. Katika siku ya leo sasa hapa Uniblog unaona kwamba hicho alicho comment ndio kinachohusiana na jambo lile. Anasema kwamba huyu mmoja ameitwa Wallace Rojo anasema hivi, ukiwa mwanaume hiyo ni vitu vya kawaida sana. Lakini pia pointi nyingine ni kuhusiana na mahusiano yake ambayo Paula ni mmoja kati ya mtu ambaye ameshatoka na Vanny Boy, ameshatoka tena na Harmonize, na inawezekana kwamba wote hawa hapa hivyo wameshapiga. Kwa hiyo wanajaribu kusema kwamba Marioo, ningekuwa mimi ni Marioo, hawa watu ningekaa nao mbali sana. Kwa hiyo Wallace Rojo anasema kwamba ukiwa mwanaume hivyo vitu ni vya kawaida sana. Wanajaribu kuhusisha mahusiano ya Marioo pamoja na washikaji zake hao wawili. Lakini pia Mr Official anasema kwamba hivi, nishakwambiaga mara kibao. Okay, hapa ametukana kidogo, lakini ukaa unabisha. Bibo Yusuf anasema amecheka tu. Maimasa Jezi, huyu ni mmoja kati ya wambea wakali sana katika sanaa kwa sasa. Anasema mimi navipenda tu hivyo vianko vyangu, Mungu awabariki. Lakini pia Davis Ziko anasema kwamba Marioo kawazidi kuwa mweupe, yani Marioo kawa mweupe sana. Buba Picture ambaye amehusika na picha hizi amebaki tu anacheka. Wivu nilijua uwezi kuachia na uwezi wivu nilijua uwezi kuacha kumsemea. Kuna namna kama vile Baba Levo watu walikuwa wana expect lazima angeliongelea jambo hili. Najaribu kuangalia je, kutakuwa kuna comment labda ya Harmonize au comment ya Marioo, sioni mpaka kwa hivi sasa. Naona tu ni mashabiki ambao Wanajaribu kuona hichi ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii kwa sasa. Sasa nataka niende katika posti ya kwake Simulizi na Sauti ili niweze kugundua watu wamejibu nini baada ya komenti ile. Sasa baada ya hapo kuna Banza Media, Paula's Boys. Hapo sasa ndo majibu yameanza kuja. Paula Gang, baba mkwe na wakwe zake, Ba Mwanza Family, Jonijo the Don, wazee wa Ngwasuma, bana Hamara. Bana kuna namna kama vile mambo yamekuwa yameanza kuchangamka. Maharage Gang, Mara Gang, hao wote walikuwa wanapiga Paula. Kuna namna kama vile watu sasa hapa wameanza sasa kuchangamka baada ya ngoma hii kuweza kutoka. Hapa Paula sasa ameanza sasa kuhusishwa. Hao wote walikuwa wanapiga Paula. Lakini pia Eli the True Boy anasema hiki ndio kile kitabu cha Three Suitors One Paula. Sawa, hapa nimejaribu kupata majibu ya yale yaliyokuwa yanaongelewa kule juu. Hamara Gang, lakini pia sema Paula anajivua vidudu vyake vyote ila Mara Gang, Kajala Minyanduano Family, The Book of Pau, Simulizi na Sauti. Wanajaribu kutoa majina ya bendi ambayo ingekuwa inapendeza baada ya Baba Levo pia kutoa comment kwamba angalau kungekuwa na bendi kama Sauti Sol itakayowapendeza watu wengi kuhusiana na jambo hili. Kundi la Tembo, Marioo, Chui, TMC, yani ingekuwa hivyo. Hamara, Jinga Gang, Paula Gang, ngoma kali balaa, ngoma ya Rayvanny ambayo wameimba pamoja, lakini pia Hamara Bendi ila Paula. Tatizo linakuja moja, watachoka kumbeba Ray, yani watachoka kumbeba Vanny Boy, kwamba kwa sababu Vanny Boy kwa hivi sasa ni moja kati ya mtu ambaye wanamuona kama vile anachechemea, kumbe habari mnatoa kwa Baba Levo. Kwa hiyo hapa hivi ni mashabiki wajaribu kuandika kwamba kumbe habari mnatoka kwa Baba Levo. Family Band, family maana mahusiano yao ni kutoka ile familia ya kina Paula, kina Kajala. Bana, kuna mambo mengi sana. Lakini pia wait, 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 huyu anaitwa Msigwa Gracious sema kwamba wait, Amara Gang, Mane Gang, Harmonize, Marioo, Bad Nation, Rayvanny, Chulobo, bana, wajukuu, Rama Bendi itapendeza zaidi, lakini pia ngoma kali sana. Komenti zimekuwa ni za kubabaishana. Kwa kifupi ni kwamba mashabiki wengi wanajaribu kugusia swala zima la kwake Marioo pamoja na swala la kwake Kajala. Kiujumla hao wote walikuwa wanajihusisha na mahusiano ya kwake Paula. Kwa kifupi ni kwamba Rayvanny amepiga Paula. Harmonize ilisemekana, lakini hapo hamna uhakika, ila pia na yeye Marioo amempiga Paula na mpaka sasa hivi ana mtoto naye. Kwa hiyo ni mambo ambayo watu wanaamini kwamba kupitia hayo yote yaliyotokea, basi ingekuwa bendi moja kali sana na ingewafanya wote watatu wao ni moja kati ya watu ambao wana mvuto katika game kama vile Sauti Sol, kwa sababu ngoma kama hizi zilizotoka basi zina mshikamano mzuri sana katika game hii ya sasa. Je, wewe una lipi la kusema baada ya comment hizi au baada ya mashambulizi haya yanavyozidi kuendelea katika mitandao ya kijamii? Bye bye for now.